Haleluya, watumishi wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaitwa Tusajigwe Mboma, ni mwinjilisti lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kuna kitu nataka tukumbushane kidogo marafiki zangu. Biblia kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 7 inasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo kwa jina langu, nanyi mtatendewa. Haleluya! Ninafurahishwa sana na hiki kitabu, ninafurahishwa sana na haya maneno ya Mungu ambayo yanasema tuombe lolote tutakalo kwa jina lake, nasi tutatendewa. Kumbe kinachotakiwa kufanya sisi ni maneno yake Mungu kukaa kwa wingi ndani yetu, ni kuyashika maneno ya Mungu na kuyaweka ndani ya mioyo yetu, ni kutenda yanayompendeza Mungu, ni kuachana na michanganyo changanyo, ni kusimama vizuri na Mungu, ni kufanya kazi ya Mungu kwa nguvu, ni kutunza maneno ya Mungu ndani ya mioyo yetu na kuyaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tunaferi kwa kitu kidogo sana. Biblia imetuweka wazi, maneno ya Mungu yametuweka wazi, lakini sisi tunaferi kwa kitu kidogo sana. Hatutunzi maneno ya Mungu, ila tunatunza mambo ya duniani. Hatusomi Biblia, hatufuati kanuni za kimungu, tunaombaomba tu. Namuomba Mungu, namuomba Mungu, namuomba Mungu nini? Wakati maneno ya Mungu hayapo ndani ya moyo wako, unaomba nini? Biblia imetuweka wazi, tutunze maneno yake ndani ya mioyo yetu. Kumbe tukishafanya hivi, mambo yetu yote tunaona yahangaikia. Yaani zile stress zetu zote, si tule nini, si tuvae nini, si tufanyeje, si tufanyeje. Yaani ni vitu rahisi sana tukishayatunza maneno ya Mungu ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jioni ya leo ninakushauri ndugu yangu, kazi ni ndogo sana. Anza kusoma Biblia, anza kutunza maneno ya Mungu ndani ya moyo wako, anza kumtumikia Mungu kwa nguvu zako zote, anza kuyaishi maisha ya kitakatifu. Kabidhi Bwana maisha yako, awe mwokozi wa maisha yako. Ishi vizuri na watu, ndio maana ukisema kwamba eti nitayatunza tu maneno ya Mungu ndani ya moyo wangu, kumbe maisha yako unayoishi na watu sio sahihi. Hapana, ishi vizuri na watu, ishi vizuri na neno la Mungu, na Mungu atakubariki. Amen.